Na publications tofauti tofauti. Sio kitu kizuri kutaja majina on media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyiwa utaratibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibra and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa, kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanalifanya kazi kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa, ambapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa hivi wanasikiza SSL. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. Wewe imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiri hapa nimeenda Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia Nigeria kushoot the video, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10. Yani mtu anakusanya zile zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time. Lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa umakini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii, yeah, mfano mtu kama Ibra ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwa hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibra ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tu hizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza, tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Ukiwa unazungumza mtu anakuambia bana, subiri next month. Mwanzo ilikuwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi 2, miezi 3 inapita. Na labda mimi niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, nilipotoa Afro East kabla ya msanii yote wa Konde Gang kuwa signed, ningesema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi shows, digital platforms, payments, niweze pia kuwasaidia na ndugu zangu wengine pamoja. So I've been spending too much kwenye hiyo kitu kupush yote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndo sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinafuatilia viko chini ya upelelezi na serikali, sijawahi kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda tunaweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine kwa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bwana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini mimi nilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii wote kwamba eti ukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Au mengine unayosikia ni maneno tu, unajua huu ni mji, huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey, wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be brother, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambayo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Si umeelewa? Go with that.
Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo alikuwa anaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja. Ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, sidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania ulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push wote, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, ikurahisishie kuja studio ndio that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaweka kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Si umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kawaumiza nyinyi mkiona mimi na bro nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kuzani kama da bro anakula hela zetu bana. Ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bana. Kwa hiyo mi free yani, mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Hey, asubuhi nasikia watu wako BASATA. Sema imekuwaje tena? Kuja kushtuka kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi akina Jembe ni Jembe bana, Jembe ndo tunafanyaje bana? Tuchukulie dogo bana 20 ndinga aendeshe. Atakuja kuwa mkubwa bana, to believe kwenye talents. Na Jembe ana noma. Bana Chopa unafanyaje bana? Bana nunulieni dogo ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka uko tayari au situation haiko sawa ku move kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona?
Ni taasisi.
Kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa. Yeah.
Haina noma. We will get right back. Tuko na